Wakati idadi ya maambukizi ya corona COVID-19 ikionekana kuongezeka nchini Tanzania, huku hofu ikiendelea kushamili, baadhi ya watu wameuona ugonjwa huo kama fursa kujipatia kipato. Mitaa mbalimbali kumeshuhudiwa vijana wakifanya biashara ya kuuza barakoa kwa wingi sana, huku wakiwa wamezikamata kwa mikono na kuwauzia wapita njia. Wapita njia nao huzivaa wakati huo huo bila kuangalia mazingira ya barakoa hizo, kuanzia utengenezwaji mpaka uvaaji wake. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara hao wadogo, lengo likiwa ni kutaka kujua au kufahamu hali ya usalama barakoa hizo ukoje.
Hali ya biashara barakoa inaendelea vizuri.
Je, wewe kama mfanyabiashara unachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba haupati maradhi haya?
Kama mfanya biashara barakoa nahakikisha najilinda, pia nahamasisha na wenzangu ili wajilinde, na kama hivi ndo nawauzia ili wajilinde zaidi.
Biashara hii ya barakoa hivi sasa kwa wateja ambao wanakuja wanazishikashika, huhisi kama ni hatari, labda wanaweza kusababisha kuachia virusi hivi?
Sio kwa wote wanaoshika, kuna baadhi wanaruhusu washike, kuna baadhi haturuhusu washike. Kwa pale pale tunaangalia rangi gani nikupe ndo nakutolea. Siwezi nikakataa, pia inaweza ikawa ndo sababu au pia sio sababu, ila yote tasema tujikinge tu.
Biashara hii inafanyika sasa hivi, watu wanazishika barakoa hizi, watu wanafanya hivi. Kwa upande wako hujaona hilo swala kwa ni hatari, mnazishika kama hivi?
Katika upande wa biashara yangu siwezi nikamruhusu mteja anazikamata kamata. Mimi namwangalia angalia kwa macho kisha nikutolee.
Je, nyie ambao mnabeba, kuna muda inatokea unazishika barakoa hizi, unafanya hivi, kwa bahati mbaya labda huhisi kama ni hatari?
Hilo ni kweli. Siwezi nikaongopa.
Okay. Mwisho labda una neno gani kuhusiana na uuzaji wa barakoa hizi?
Mwisho mimi nina neno tu, tujikinge na hii homa, homa ipo, tujikinge. Tusidharau anavyotuambia serikali, tusidharau.
Bwana Rashid Nasoro Amur anatueleza hatari anayoiona na kuihisi katika barakoa ambazo hutengenezwa na kuuzwa kiholela mitaani, na kuiomba serikali kufuatilia na kutoa maelekezo juu ya vazi hilo.
Bwana, usalama wa barakoa ni mzuri, lakini hiyo barakoa yenyewe hawa walioitengeneza utathibitisha vipi kwamba hii ni halali au ni haramu? Kwa nini? Kwa sababu barakoa ameweza kuchukua tambara pale, nikalifua uzuri, nishaliokota, nalifua, alafu nasema hii barakoa. Kumbe mle mna wadudu. Sasa kama barakoa sio kila kitu barakoa tena, mtu aokote matambara, wengine wanauza ya ovyo, hayana maana yote. Barakoa kuna kitu official, kwa sababu ni usalama wa maisha ya binadamu. Serikali inaposema tuvae barakoa, kuna uthibitisho kwamba ule usalama wake uko wapi. Kwa hivyo sasa hili swala lazima tulitizame, serikali ilitizame kwa uadilifu sana, isiwe kwa sababu hii ni biashara, kila mtu anatengeneza. Mie mlaunga nitakwenda kulichukua nilikoshe uzuri, nitafute kiwembe nilikate, alafu nalikosha naleta huko, kumbe kaliokota kwenye jaa. Sasa usalama wa watu ni muhimu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.